Mtoto anayelia, kustuka, kuweweseka, sababu na utatuzi wake. Assalamu alaikum wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, tunarudi tena katika masomo yetu yanayohusiana na swala la mtoto, na leo tunakwenda kukueleza kama ambavyo tulivyoeleza katika kichwa cha habari. Mpendwa mfuatiliaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini ili kupata mafunzo yetu pindi tunapokuwa tunayaweka. Mpendwa wangu, kwanza unachotakiwa kufahamu ambalo jambo moja ni kwamba kulia kwa mtoto ni hali ya kawaida, sababu hawezi kuzungumza, anaweza kulia akisikia njaa, kujisaidia haja pahala panapomuuma, au pia ukiwa umemlaza muda mrefu pia hulia kwa kuchoka mgongo. Hivyo si kila kilio mtoto ni tatizo. Pia mtoto asipolia kabisa nalo pia ni shida, maana hospitali ukijifungua huweza kukabidhiwa mtoto, ikiwa hali huwezi kukabidhiwa mtoto, lazima watamchunguza kwanza ili kujua nini tatizo. Sasa kuna kulia kupitiliza, mtoto hata kinyonyo, akilia analia mpaka mtaa mzima wanajua. Sasa hilo ndio tatizo ninalozungumzia siku ya leo. Mpendwa wangu, yawezekana mtoto akawa analia usiku, tena kilio cha sana, na kuna wengine wao muda wowote wanalia. Ukiachana na sababu nilizotaja hapo juu, zipo sababu nyingine zinazomfanya mtoto kulia kupitiliza. Mfano, mtoto akiwa hana kinga anaweza kufuatwa na wachawi usiku, si kwa lengo la kumdhuru. Wengi wanamtisha kutokana na sura zao, tupo zao, hivyo mtoto hulia muda wote kwa woga, hata ukimpa nyonyo anaweza kulikataa. Pia kama nyumba mnayoishi si nzuri, hasa zile zilizowekwa kinga za majini, alafu muda wake ukapita hawajashughulikia, maana yake yule jini atakuwa akitembea ndani ya nyumba. Sasa moja ya michezo yake hucheza na hawa watoto, ikiwemo kabla hujamlaza mtoto anatangulia yeye huyo jini kulala chini unapotaka kumlaza mtoto, kisha anakuja juu, ile hali ambayo mtoto inamuunguza na kuanza kupiga kelele. Ndipo unaona mtoto ukimlaza yualia sana, ila ukimnyanyua ananyamaza. Kwa akili yako unasema mtoto anapenda mkono, huyu hataki kulala, kumbe kuna kiumbe vinavyompelekea kumdhuru kwa pale chini ulipokuwa umemlaza. Vilevile huja usoni mwake na kuanza kumtisha. Wakati mwingine huwapa watoto maradhi ya kuhara ama joto kali. Ndiyo maana yashauriwa mtoto anapozaliwa anatakiwa kuadhiniwa, na hii ni kwa Waislamu, na kuadhiniwa ni kupitia sikio la kulia na kukimiwa katika sikio la kushoto. Kwa wasiokuwa Waislamu pia wana mila zao. Mpendwa, unachotakiwa kujua tena ni kwamba mtoto huandaliwa madawa kwa ajili ya kinga mbalimbali. Hapa anazungumzia mavuo sasa, na hili halina dini wala kabila. Vile vile kama nyumba aidha bibi yake ama babu yake au ndugu yake katika nyumba hiyo ana asili ya uchawi, maana yake atakuwa anamtumia usiku wakati mwingine. Na wakati mwingine pia watoto au watoto wachanga hutumiwa kwenye safari za usiku. Hapa zina maneno mengi, jua hivyo pia ni sababu ya watoto kulia usiku kucha na mara kwa mara. Akiwa analiwa kwa kushtuka, kisha kuna sehemu hataki kuangalia, jua ndipo aidha mchawi alipo ama jini anayemtisha. Wakati mwingine ukipata bahati utakuta watoto huchekeshwa na wachawi na majini, ndipo unamwona mwanao anacheka tu, alafu hamjui anachokichekea ni kitu gani. Hapo inakuwa Hawapo kwenye misheni ya kumsumbua. Sasa kinga, ndugu mpendwa, hutofautiana kwa mtoto yule. Kuna ambao huweka mvuje, pia hiyo ni kinga nzuri, lakini haina nguvu zaidi kwa vitu nilivyotaja hapo juu. Unaweza ukasema mwanangu nimemvisha mvuje lakini bado analia. Pia kuna majina mengine si mazuri kwa watoto kupelekea kulia sana. Hapa yawezekana uliachiwa usia, mtoto akizaliwa apewe jina la fulani, wewe ukaona jina baya umpe ulitakalo. Pia inaweza kuchangia hilo. Hatujasema ni kwa asilimia moja moja kwa moja, lakini hiyo pia ni mojawapo ya sababu ya kupelekea mtoto kulia. Pia watu wenye isimu ya majini, kuna watu wakioa au kuolewa, basi jini lake au majini wake wanataka utambulisho, yaani yule mume au mke akabidhiwe kwa jini wake ambaye ndiyo kiti wa mtu huyo ambaye aliyeolewa au kuoa na mume au mke, ili atambuliwe, la sivyo ndoa haitakalika na riziki haitakuwepo. Pia kwa watoto yatakiwa wakabidhiwe hivyo hivyo kwa hao viti wao. Mpendwa mfuatiliaji, yote tulioeleza hapo juu, nini cha kufanya kukabiliana na hali hiyo? Tunakwenda kueleza njia rahisi ya kufanya, ila kikubwa mwatafute au mwatafutie kinga za nguvu watoto wenu, na hivyo itawaepusha na maradhi ya mara kwa mara na vijicho vya watu, hata mazongo ya kuvimbishwa matumbo na kuchosha miili yao, fundo na kadhalika. Haya mafundo hupewa wajawazito kwa ajili ya kujikinga na wachawi, hivyo hata mtoto anaweza kuvalishwa. Utachukua mvuje na karafuu maiti, utavisaga au utasaga mvuje huo uwe kama donge, utaweka kwenye kitambaa, utafunga fundo, vilevile avalishwe mtoto mkononi. Pia kuipa nguvu zaidi, unaweza kuchukua mvuje, na kuna majani fulani watoto wa kike huyatumia kama watoto wa kuchezea, ni nyasi. Uking'oa ile mizizi yake ina harufu fulani na rangi ya kuvutia. Upate na mbegu kadhaa za bangi na punje za kitunguu saumu, utaviweka pamoja, kisha utatengeneza fundo mtoto avae mkononi au kiunoni. Angalia urahisi wako. Pia jitahidi kuwapatia watoto mavuo wapate na kinga ya kuchangamka au ya kuwachangamsha, na katika makuzi yao vile vile waweze kukaa haraka na kutembea. Kwa mzazi mwenye majini yanayomliza mtoto, atafutwe mtu anayejua kusoma Qur'ani, awe msafi. Vile vile wakati wa kusoma Qur'ani atie udhu, amshike muhusika, amsomee Ayatul Kursi mara 11, kisha akabidhiwe mtoto mikononi mwake kwa matamshi ya makabidhiano. Pia mtoto asomewe naye aya hiyo Ayatul Kursi vile vile mara 11. Kila ikifika mwisho wa aya hiyo utamuita jina lake, kisha utapuliza utosini na kumwambia atulie na aishi kwa wema. Maana yake utampuliza mara 11. Mpendwa mfuatiliaji, muhimu jitahidi kusoma au kufuata maelekezo kwa umakini sana, kwani kuna baadhi ya jumbe zinazopatikana na zinazotumwa zaidi. Tutake kuulizia swala la mavuo. Mavuo ni nini? Mpendwa, mavuo ni dawa zinazotokana na miti, bimaana majani, magome na kadhalika. Vilevile huchemshwa na kuogeshwa mtoto kwa ajili ya kumchangamsha na kumwekea kinga ya mwili. Vilevile yapo madawa mengine ya aina nyingi kulingana na jambo linalotaka kufanyiwa. Sasa cha kukushauri, jaribu kuwasiliana na wataalamu waliokuwa karibu nawe ili kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi, na kama una tatizo lolote kuhusiana na hilo na yale yote tuliyoyaeleza hapo awali, basi usisite kuwasiliana na namba zetu 0676 91 62 46. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.